Na maafisa wa polisi leo waliwashinda maarifa waandamanaji jijini Nairobi. Kwa zaidi ya saa 8 barabara za Kimathi kunradhi, ilishuhudia mbio za paka na panya baina ya waandamanaji wa maafisa wa polisi, huku jiji zima la Nairobi likijawa na milio ya vitoza machozi, sauti zake mifano ya makombora. Frederick Mwitiriri amekuwa jijini na sasa anaarifu.
Jumba hili la Nation leo lingezungumza, lingekuwa na hadithi ya karne. Kwa zaidi ya majuma manne, waandamanaji wamekuwa wakianzia mara nyingi maandamano yao hapa chini. Kwa kawaida wao hujikusanya kwa vikundi vidogo vidogo, kisha kimoja kikubwa na kuanza kuwakabili maafisa wa polisi. Lakini leo kila walipojaribu kujikusanya kwenye barabara hii ambayo ina jumba hili kuliko studio zetu za NTV, kando na hoteli zaidi ya 10, walirushiwa vitoza machozi ambavyo kwa kuvinusa vilikuwa na moshi usio wa kawaida, na unapogonga uso ulikuwa unawasha kana kwamba ni moto wa jehanamu. Tetesi zikiwa kulikuwepo na vitoza machozi vya sumu. Hapa ulikuwa ni uwanja wa makabiliano makali. Waandamanaji walipokuwa wanaingia barabarani, polisi walikuwa ange kuwafurusha. Magari haya yakiwabeba maafisa wa polisi waliokuwa na wajibu mmoja tu. Hata hivyo, fununu zilijiri kutoka kwa maafisa wa polisi tuliozungumza nao zikisema kuna taarifa ya ujasusi inayoashiria kuwa baadhi ya waandamanaji walikuwa wakitaka kuingia na kuyavunja maduka kadhaa. Swala hilo lilipelekea kikosi cha GSU kufika hapa kwa haraka na kujihami. Walizingira biashara kadhaa ambazo ziliaminika kuwa zilikuwa miongoni mwa zile zingevunjwa, na hapa maafisa wa GSU wakawa wanaingia vichochoroni na kuwafumania waandamanaji. Kwa muda maafisa wa polisi walikuwa pia kwenye kipute cha kupokea vitoza machozi, wakati waandamanaji wanadaiwa kuiba vitoza machozi kutoka kwa maafisa wa polisi na wakaanza kuwarushia maafisa hao. Barabara ya Kimathi ambayo ilipewa jina la aliyekuwa kamanda wa kikosi cha kukomboa nchi kutoka kwa wakoloni cha Mau Mau, Field Marshal Dedan Kimathi, kwa mara nyingine ikisalia moshi ambao unaashiria juhudi za vijana wakisema wanataka kukomboa nchi kutoka minyororo ya uongozi mbaya na ufisadi. Hii ndio imekuwa taswira siku nzima hapa jiji la Nairobi, maafisa wa polisi wakikabiliana vikali na waandamanaji. Na kwa mara ya kwanza katika maandamano haya ambayo yalianza wiki chache zilizokamilika, watu hawajaweza au waandamanaji hawajaweza kukusanyika kwenye vikundi, kwani maafisa wa polisi wakiongozwa na kikosi cha GSU wamekuwa wakiwatawanya. Frederick Mwitiriri, NTV, Nairobi.
Na hebu tule